Ya wakazi 200,000 kutoka eneo bunge la Sigor, kaunti ya Pokot Magahribi, baada ya shirika la kupambana na magonjwa yaliyosahaulika kama vile Kala-azar na serikali ya kaunti hiyo kuzindua kituo cha afya cha kutibu ugonjwa huo. Kama anavyotuarifu mwandishi wetu Andrew Juma, wenyeji wa eneo hili wamekuwa wakisafiri mwendo mrefu hadi Kacheliba ili kupokea matibabu ya ugonjwa huu, ila kwa sasa watapata huduma hizo katika hospitali ya Sigor.
Katika juhudi za kuboresha huduma za afya katika kaunti ya Pokot Magahribi, haswa eneo bunge la Sigor, shirika la kupambana na magonjwa yaliyosahaulika almaarufu Kala-azar lile la DNDi limeweza kuzindua kituo cha afya katika eneo bunge la Sigor. Kituo hicho cha afya kilichogharimu zaidi ya shilingi milioni 20 kinalenga kuwahudumia wakazi wa eneo hilo ambao hupitia changamoto mbalimbali ikiwemo ugonjwa huo wa Kala-azar.
Na tunatarajia itawahudumia wale wagonjwa wote wanatoka hii sehemu ya Sigor na pia hata ubali wa Sigor, manake wagonjwa wanatoka mbali. Lakini kama DNDi tunatarajia kwamba wale wagonjwa wanatoka mbali tutaweza kuendelea kuzindua hata sehemu zingine ambapo tunaweza fanya zile tunaita treatment centers, mahali ambapo wanaweza enda karibu sana na pale wanaishi ili kutibiwa. Tunataka hii sehemu iwe sehemu ambayo itasaidia ile hospitali kuondoa mzigo wa ile hospitali ya Kacheliba. Badala mgonjwa kuendelea safari hii ndefu sana mpaka Kacheliba, watakuwa wakipata tiba hapa.
Tangu tuanze hii miradi hapa Sigor, tumeona idadi ya watu pale Kacheliba wameanza kupunguka. Kwa hivyo wale wa Uganda, na umesikia pia pale Amudat wako na pia miradi ambaye inasaidia watu. Kwa hivyo Kacheliba na Amudat pale itasaidia hata watu wetu wa Uganda, kwa sababu ugonjwa haina mpaka. Watu wetu wa Uganda, wale wa Amudat ni Wapokot wenzetu ambao pia tunashirikiana na hawa.
Baadhi ya wakazi tuliosema nao kwa upande wao wanashikilia kwamba serikali ya kitaifa na ile ya kaunti zinafaa kuweka mikakati kabambe kuhakikisha kwamba wagonjwa wa Kala-azar wanaweza kupata matibabu pasipo kupitia changamoto zozote.
Kuna watu wengi walipoteza maisha kwa sababu hii ugonjwa haijulikani haraka, inaitwa Kala-azar, inamaliza damu, mtu unapata anemia. Na saa ingine hata kwanza ile ndoko ile hiyo Kala-azar ile ndoko hiyo ndio iko hatari sana, hawezi onekana haraka. Tunawashukuru serikali, tunashukuru wahisani.
Hii kitu tunataka tuseme ashinde katika jina ya Yesu. Tumesema kwa dunia, tumesema kwa amani ya Yesu, tumesema watu yote tumshukuru Kachapin alifanya hii mambo.
Hii hospitali yetu hii, ningependa kuomba serikali ya kaunti kwamba hii ward utuongezee. Ukiangalia hii kwa hii ward si tunachanganyana wamama na wanaume hapa, pia watuongezee hii mambo ya ward si.
Andrew Juma, TV47, eneo bunge la Sigor, kaunti ya Pokot Magahribi.
Naam, asante sana Juma. Sasa mtazamaji, tuvuke hadi kaunti